Habari za wakati huu watazamaji wa Channel 10 popote pale mlipo, na karibuni katika kipindi hiki cha Nyota Zenu ambacho kinaletwa kwenu na bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia tabiri za Sheikh Yahya, tutazungumzia na kupata mtoto kupitia nambari. Kwa kwanza tutaanza na tabiri za Sheikh Yahya. Jina langu Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu Mukhtara Yahya Hussein. Karibuni.
Assalamu alaikum. Leo natoa salamu alaikum kwa sababu pametokea vurugu hapa za utabiri wangu kwamba nimetabiri mpira kati ya timu ya Simba na timu ya nani ile? Azam, na timu ya Azam, na kwamba nimesema shinda Simba wangeshindwa na Azam. Na tumechunguza tukaona maneno hayo yametokea katika television moja ya TBC. Sasa TBC kule ndiyo television yangu nayoiamini sana, moja ya television zangu ninazoziamini, na watu walikuwa kule ni bora kabisa na watangazaji wazuri sana. Lakini nimeshangaa kwa nini watabiri kama mimi nimetabiri na mimi sijenda wala sijui habari hii? Au kwa nini anapokuja mtabiri kuhusu jina langu au kazi yangu hawanipigii simu, ijapo wanaambie nije kwa gharama yangu? Wanakaa kimya, wanatangaza, na hatari inakuwa kubwa na aibu inakuwa kubwa na amani inaweza kuvunjika. Sasa mimi nimesema kwamba sio kama sikutabiri. Namuuliza huyu muhusika wa TBC, director, mkurugenzi wa TBC Mzee Tido Mhando, vipi bwana wewe umetia jina langu kwamba mimi nimetabiri? Hebu onesha matabiri yangu, nimetabiri lini? Mimi ningependa wewe uoneshe watu sasa hivi, watangazie kwamba utabiri wako ni huu hapa. Lini nimetabiri? Mimi sijatabiri, na nimesema wala sijatabiri mpira toka miaka ya 77. Nafundisha watu peke yake, sitabiri siku hizi, nafundisha watu kwa sababu nakataa hizo hizo lawama. Sasa nimeona televisheni yako inatangazia watu tena kinyemela. Kinyemela vipi? Wanasema mtabiri mashuhuri wa Tanzania, hautaki kutaja jina. Sasa nani atajua nani? Unajua ni Sheikh Yahya Hussein. Kwa nini msimtaje yule mtu mwenyewe? Ingekuwa kuna ugomvi kama watu wakisikia kuna mtu ametabiri bwana Alfani au bwana Jackson au bwana Kiungungu au bwana Salum, hakuna mtu hata mmoja angebabaika wala angesema kitu, kwa sababu kule hata kule uwanjani watu sio kwamba wachezaji mpira wanakwenda na watabiri wao, wanakwenda na wachawi wao. Hapa na dunia nzima utaona watu wengine wachawi mpaka ina, wengine mpaka nini chokaa, wanajifanya wao wachawi na manyanga, wala hakuna mtu anasikia. Lakini ukitaja jina langu, sababu naaminiwa kwa miaka mingi, ukitaja jina langu na mimi sijui mwenyewe, sijui mimi mwenyewe, unanizushia jambo. Sasa nasema kwa nini TBC imeamua kunizushia jambo na mimi silijui? Moja. Pili, vipi mimi ninaweza kutabiri kati ya timu ambayo ni kubwa sana na ndogo sana, Simba na Azam, au kati ya timu ndugu Simba na Azam ni ndugu kama baba mmoja mama mmoja, kiongozi wao mmoja. Simba na Azam ni mfadhili wao ni mmoja. Sasa tena hakuna mpira hasa, kama kwa mpira afadhali, lakini ilikuwa ni kumwachia Simba achukue kikombe kile, na hawezi Azam kufanya vingine asimwache Simba achukue kikombe ampendeze Yanga. Mimi ndiye pale nikatabiri kitu gani? Sina ajabu. Nani atakatabiri mpira wa ndugu kwa ndugu wanacheza wenyewe, tena siku ile wameshatengeneza mashati, wanatoka klabu moja, alafu nje kutabiri. Halafu jambo la ajabu kabisa ambalo limetangazwa ni kwamba Sheikh Yahya amesema Azam lazima watashinda, kama kushinda uzeni nyumba yangu. Sasa nimekuwa mtabiri au nilikuwa mshabiki tena? Hiyo kazi ya ushabiki hiyo. Sasa uzeni nyumba yangu kwa nani? Maana kama watu ndio mnapanda wawili, mimi nasema uzeni nyumba yangu, na wewe mwenzangu unasema na wewe unauza gari yako. Sasa uzeni nyumba yangu mwenyewe peke yangu, nyi hamuzi kitu. Hii ndio inaingia akilini. Kwa hivyo hii imeleta madhara, na mimi na furaha kwa sababu watu wananiamini sana, najua hilo jambo. Watu wanaamini sana. Mtu mwingine yeyote akisema jambo lolote, hakuna mtu atakayejibu, watakaa kimya watu. Na kila siku wanakaa. Sasa nakuuliza, kwa nini kumtangaza huyo mtu ambaye kwamba alitabiri? Ukalitangaza jina langu?
Na kwa nini mnakubali kufanya hivi? Na hiyo ni journalism gani kutaja jina la mtu katika hali hatari kama hiyo bila ya kumuona kabla? Kwa hivyo ningependa sitaki munitake radhi, sitaki niwasamehe, nasema yamekwisha. Sisi ni watu tunafanya kazi siku nyingi sana, na Tido Mhando, mzee Tido Mhando amenifadhili London, amenifadhili London, tunakutana London kila siku kule. Tabiri zangu wanazichukua mwanzo kabisa kila mwaka. Mzee Tido Mhando Nairobi, Kenya. Mzee Tido Mhando nimetabiri katika BBC kule Kiswahili kwamba lini vitaanza vita kule Mashariki ya Kati na lini vitakwisha. Kwa hivyo namheshimu sana, yeye ni editor mzuri sana na mtu mwenye heshima kubwa sana, lakini umeona ni vizuri na mimi kunivunjia heshima yangu. Sasa tahadhari moja nakupeni, tahadhari nakupeni, kama inawezekana mtu kwenda kwenye gazeti fulani au akaenda kwenye television fulani akasema kwamba fulani katabiri hivi, basi tutavunjiwa heshima zetu siku zote. Maana mtu atangojea mpira unachezwa Brazil na nani au Manchester nani, anakwenda kusema Sheikh Yahya ametabiri hivi, tumesikia katika gazeti Sheikh Ahmed. Sasa tutajikinga vipi na mambo haya? Na mimi sitabiri sokoni, mimi natabiri mbele ya waandishi wa habari au kwenye television, huko ndiko ninakotabiri, sitabiri sokoni. Kwa hivyo tulinde, tunaomba watu wa television na Channel 10 na watu wengine mtulinde. Mnaposikia jambo mtu amezungumza, basi msikubali. Kwanza taka jina lake nani, pili yule mtu mhusika aitwe, mimi sikuwako. Halafu tena TBC wana shajiia, Sheikh Yahya kapotea, kapotea, utabiri wake sawa. Mimi ninachouliza, huo utabiri watu wakisema mpira kama utabiri sio sawa, wanaposema utabiri ni sawa ndio anafunga goli, utabiri ni sawa anazuia mpira. Ndio hivyo watu wazungumza mambo ya utabiri bwana. Kwa hivyo nakuombeni, acheni. Mimi nimekomaa, najua nimekubaliwa Kenya, nimekubaliwa dunia nzima.